Sijajua ameogopa sijavaa nini.
Kalala hadi usingizi huyo. Uone kama mmetoka leo na kuchota michozo tu ila wewe. Huyo anajikwakwa tu, hajui chochote kinachoendelea. Chana naye huyo.
Mimi nakwambia muulize hapo alipo, hataja hata wachezaji hata nane wa Yanga nampa hela.
Chana naye huyo, hamna chochote ile. Anajikwakwa tu. Sisi tunapo.
Zamani kwa kitu nataka nimuulize kila mtu. Nianze na mzee wangu. Wanasema Yanga ni kali. Ila asipokuwepo Aucho wanaita Yanga inayumba. Ni kweli ya mambo nijibie?
Sure boy.
Ah, nimekuuliza Aucho.
Sure boy.
Wamesema ni injini ya timu kwamba asipokuwepo timu inayumba. Hiyo ikoje?
Najua mtangazaji kuna kitu kinasema raha. Yaani wewe hata ulipo lazima unajua ukiona Yanga iko kwenye screen tu wanacheza wale kwenye table, yani jisikie raha. Au yani hautafika pale katikati. Ni wenyewe mnaona eh? Kazi anapoifanya, maana yeye mpira wake huwa apigi hivi, anapasa ana ukoma tu, yaani kama vile rafiki yangu beba hiyo. Rafiki yangu beba hiyo, rafiki yangu beba hiyo. Ndio itikadi ya mtaalamu au
Sasa nataka nijue ni kweli Aucho asipokuwepo Yanga inayumba?
kweli Yanga yungu. Yaani Yanga yungu. Yaani kama ni matokeo yanachelewa kidogo kwa sababu binadamu au wachezaji hawalingani.
Ah, haiyumbi ila matokeo yanatokea
Ila sisi tu yanachelewa kidogo. Lakini kulia ni yani kulia ni kule kule. Kulia ni kule kule.
kule.
Yaani hawa nao watasumbua we. Kama vile mtu anavaa sketi. Sasa anataka afunge zipa, afunge na kifungo, alafu ndafanya nini? Atoke ulingoni. Sasa sisi tunapokandamiza hapo. Taruka ruka. Kama kule.
Sasa hapa naye nataka nikuulize swali. Wanasema Simba asipokuwepo Chama, Simba inakuwa haifanyi vizuri. Ni kweli?
Simba asipokuwepo Chama tunafanya vizuri, ila yani sio kama tunavyofanya siku zote, ila bado kufanya vizuri tunafanya vizuri matokeo, kwa sababu matokeo tunapata, ndio kufanya vizuri. Haijalishi umepata matokeo ya aina gani, ili mradi wewe upate matokeo.
Ni misimu mitatu minne Simba haijaivuka hatua ya robo fainali. Unafikiri shida nini?
Shida yetu bwana kwenye robo fainali hapo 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 tusimamie hapo bwana.
Eh, hapo.
Kiujumla kweli bwana, kwenye ile miamba ile kweli tunaishia hapo.
Shida nini wewe unaona wewe shida nini?
Mimi naona shida sana ni usajili. Shida ni usajili ambao
Dirisha dogo lilipofunguliwa, mlimsajili Pa Omar Jobe na Fred Michael Kiblani.
na upangaji wa
Hao watu wawili unawazungumziaje?
mimi kivyangu ningekuwa ni mimi, hao watu wawili bwana, mimi sijaridhika nao.
Wewe hujalizika nao kabisa.
Huwezi ukamwacha Bareke, ukamwacha Pili, ukaenda kuwachukua wale watu.
Okay, sawa, hao watu wawili umewakataa, wamekwambia sawa, kati ya Pa Omar Jobe, Fred Michael na Nguede, chukue mmoja.
Yule anaitwa Mgode, sio Gwede.
Sawa, ni ya kweli anaitwa nani mzee wangu?
Hao wanaitwa kwanza hawezi kuitwa kweli, lazima muite mtaalamu Gwede.
Tunaanzia na mtaalamu.
Mtaalamu Gwede.
Sasa hapo
Hiyo hapana.
la mtaalamu Nguede umekubali la mtaalamu?
Sijawahi sijawahi sikia mimi.
La mtaalamu.
Mtaalamu.
Eh. Sawa.
Angekuwa mtaalamu singesikia bwana. Wataalamu wapo kama Chama anavyokuuzi, wanakwambia bwana unapotea bwana, unapiga mpira wa nchi gani huu? Haistahili kuchezea hapa. Wale ndio wataalamu. Sio wale, sio wataalamu wale.
Mzee wangu amekuwekea hapa Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Mweke mmoja namba 10, utamweza
Ni moja kwa moja, ni moja kwa moja. Kishindo cha timu ya Yanga Africa ni mzee wa mkuu wa kushoto. Kocha anamwambia Gabon, kaa pale kwenye mguu Aziz Ki. Mtaalamu. Sema Aziz Ki mtaalamu mchezaji. Sio muita mtaalamu kumkosesha.
mtaalamu?
Yes. Ndio namba 10 yake.
Kwa nini sio Pacome?
Pacome kwanza kwa sababu sio kumzungumzia sana kwa sababu yuko injured. Sababu kuna mechi kama tatu hizo zote hajaonekana uwanjani. Na pia ni tegemezi kwa mchezaji wa Yanga. Lakini siwezi kumtamkia kwa sababu hakuna mechi ambayo ameplay.
Nafikiri shida ni nini mpaka mmeshindwa kutoa hatua ya robo finali, mmeshindwa kuvuka ambako sehemu wenzenu wanaishia hapo hapo kila miaka. Shida ni nini?
Jua Young African ni timu moja ya Mungu. Yaani tuna imani sana, tunasali sana. Ndio maana waliposema wao tunakutana na South Africa wale jamaa Mamelodi kwamba kajua sisi tutafunga bana. Lakini kwa kikosi cha mwalimu Gabon kimeonyesha ubora na watu wameona, na sio watu tu, dunia imeona. Sisi mpaka sasa tulikuwa nusu finali.